Bado swali langu hujalijibu, lakini utarudi kulijibu. Kwa sababu nimekuuliza swali kuhusiana, nimuulize wakili Shadrack Wambui, karibu sana. Vile vile tunaye Hussein Hadi, lakini kabla niwahusishe, nataka tusikie kauli za wakazi kwanza wa kaunti ya Nyeri, wanasemaje kuhusiana na masuala haya? Je, ni ugaidi ama ni uwajibishaji? Swala ambalo kidogo Dolphin amelipigapiga chenga, lakini bado atarudi kulijibu. Wakazi wa Nyeri, Clement Masombo wanasemaje kuhusiana na suala hili? Tutaka tuwasikie nao wanasemaje, manake kwao pia kumeshuhudiwa maandamano ambayo yamesababisha vurugu. Tumeona baadhi ya maduka makuu katikati ya jiji la Nyeri yakivamiwa na mali ikiibiwa.
Naam, shukran sana. Bila shaka tumeshuhudia tu mambo mengi yakifanyika humu nchini. Tumeona wengi kati ya wale ambao wanakisiwa kuwa walishiriki maandamano ya Saba Saba na vile vile maandamano ya tarehe 25 Juni wakifikishwa mbaroni, na wengi wameshtakiwa kwa makosa ya kupanga mambo ya ugaidi na mambo mengine ambayo yanahusika na mambo kama yale. Lakini sasa nataka nizungumze na baadhi ya vijana kutoka kaunti hii ya Nyeri, tusikize maoni yao kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea, wale ambao wameshtakiwa na makosa ya ugaidi, wale ambao wamefikishwa mahakamani pia kwa makosa mengine mbalimbali, na vile vile uwajibikaji wa idara ya upelelezi nchini DCI. Tuanze na wewe, tueleze jina lako nani, na moja kwa moja tumeona mtu kama Boniface Mwangi, wale wengine viongozi wa chama, wa vijana katika chama cha DCP wameshtakiwa na makosa ya kupanga mambo ya ugaidi. Je, wewe kama kijana unahisi vipi kutokana na haya ambayo yanafanyika nchini sasa hii?
Naam, kwa majina yangu ni John Mwai, mkazi na mwanabiashara hapa mjini Nyeri. Kwa maoni yangu naona kwamba serikali, the government is aiming kunyamazisha sisi kama vijana, ilhali unapata kwamba ile terrorism act hiyo ni kosa kubwa sana, ilhali ukiangalia wengine wetu hapa, sitaangazia sana sana Boniface, nitaangazia wale ambao walishtakiwa hapa kwetu hapa Nyeri, mjini Nyeri, walishtakiwa kwamba wameiba vitu za dhamana ya 130 million, na ilhali kosa kama hilo linafaa liwe addressed kwa the penal code. So, kwamba kuangazia jambo kama hilo kwa terrorism ni kumwekea mashtaka ingine kubwa sana, ilhali si hiyo si kwa in his reach. Naam.
Kwa hivyo wewe unasemaje kuhusiana na hii hatua ya serikali ya kushtaki hao kwa hiyo makosa ya ugaidi? Pengine unaona kama ni njia moja kama unavyosema kwamba ya kujaribu kunyamazisha wale ambao wanapinga serikali?
Ni kweli wanafanya hivyo, wanyamazisha si ambao tunapinga serikali kusudi ukiona mwenzako ameshtakiwa na mashtaka kama yale, hutataka tena kuangazia mambo ambayo serikali inafanya kudhulumu wananchi wa kawaida, na ilhali katika katiba yetu inatuambia kwamba ilhali una protest peacefully, wewe ni juhudi lako kuendelea na protest zako. Naam.
Haya, shukran sana. Tuzungumze na huyu hapa. Unahisije kuhusiana na hii hatua ya kiongozi wa mashtaka kushtaki wale ambao wanaonekana kushiriki maandamano na kosa la kupanga ugaidi?
Asante sana. Kwa majina ni Lewis Brown Mathenge, mimi ni mwanarika huku Nyeri na pia mwanabiashara huku Nyeri. Na kwa mswada wetu wa leo, ningependa kusema hivi ambavyo tunaona kama ofisi ya DPP inapeleka vijana kwenye kotini na inawashtaki kwa mambo ya ugaidi. Tunauliza kwani ugaidi ni nini? Wanapaswa kutuelezea mambo ya ugaidi ni nini, kwa sababu hata tukiangalia kwenye katiba tunaambiwa vizuri mambo kuhusiana na maandamano iko kwenye constitution ya Kenya, article 37 imetu allow sisi kama vijana ama sisi kama wananchi wa Kenya kuenda kufanya mambo ambayo inaitwa demonstration. Na pia hata tukiangazia uongozi ambao tuko nao sisi kama vijana, sisi ile wakati tulitokea maandamano, sisi tulikuwa wazalendo, na ndio kwa sababu sisi tulikuwa tunaongelea mambo ya uadilifu na uwazi. Na sasa hii tukiona mambo ambayo yanaenda vile ambavyo nchi yetu inapelekwa, na pia hata tukiangalia wanasiasa, nilimsikiza rais akisema kuwa tuko na shida ya mambo na uzazi ama parenting. Mimi najiuliza, nikilisikiza mbunge wa huku Kikuyu akiongelea Mambo akiongelea mambo mabaya kuhusu bibi aliyekuwa naibu wa rais Pastor Dorcas Rigathi, wajiuliza kama shida ni uzazi, mambo ya uzazi, basi ni kumaanisha shida hii ya uzazi ilianza huko kitambo. Na pia ningependa pia kuambia hata viongozi ambao wako, nilisikia pia kuna huyu kiongozi aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga akisema vijana wanahitaji kuwa na malumbano ama
Mazungumzo.
mazungumzo, kunahitaji kuwa na mazungumzo na vijana. Mimi nauliza sisi kile ambacho tulikuwa tukiongelea ni mambo ya uwazi, na ile uwazi ambayo tunataka. Tuliona ile wakati sisi kama vijana tulijitosa kwenye streets kuongelea mambo ya accountability. Tulimuona yeye alipeleka vijana wawili watatu, na sasa tunaona huko ng'ambo na wakijivinjari, na sisi mambo ambayo tulikuwa tunaongelea ni mambo ya Kenya yetu, na sisi tunataka kuwa daima wa Kenya na tunataka kuwa wazalendo. Kwa hivyo ningependa pia kuambia rais, hii ambapo wanasema mambo ya uzazi, hii si mambo ya uzazi, na hata tukiwaongelesha kisha wanaturudishia sisi mambo ambayo tunataka ni ile ahadi ambayo waliotupatia before wakuje kwenye uongozini, kwa sababu unapata hata ahadi zingine hawajaweza kutimiza. Na tukiwaambia shida vijana hawana kazi, mnatuuliza kama kazi huu ni ule wakati kazi imekosekana. Tunajua vizuri kazi ilikosekana kutoka kitambo, na ndio maana tukawachagua kama viongozi ili mtupe suluhisho. Asante sana.
Sawa, shukran sana. Bila shaka akizungumza kuhusu uzazi, si uzazi, ni malezi ambayo anazungumzia pale. Wewe pengine kwako wewe tukimalizia, utueleze, je, maandamano vile inaonekana ni ya kuhusisha na mambo ya ugaidi ama ni lengo kuu la maandamano humu nchini ni lipi?
Lengo kuu la maandamano, sisi kama vijana tunataka kuangazia masuala ya accountability na transparency. Tunaona hii serikali, viongozi wetu wanaiba hadharani. Utapata rais ama wandani wake wa karibu wanavaa mashati ya 200,000 sisi ilhali kuna raia wengine wanalala njaa. Jambo lingine mimi nitaangazia ili swala la uhalifu kama mwiba wa kujidunga wenyewe kwa serikali. Ukiangazia kwamba mataifa ya nje yanaangalia hii maneno, utaona kwamba tourism itarudi chini, hakuna investor atakubali kuja huku kwetu nchini. So serikali at least inafaa ikuwe lenient kwa hawa watu, ache kuwekelea watu mashtaka inakaa makubwa sana ilhali haifai kuwa hivyo. Ndio.
Naam, shukran sana. Bila shaka umesikia kauli kutoka kwa baadhi ya vijana hapa mji wa Nyeri, na wanasema kwamba lengo kuu la maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia ni kutaka uwazi na uwajibikaji kutoka kwa wale walio uongozini na kutoka kwa serikali kwa jumla. Ila wanasema hayahusishi kwa vyovyote vile na mambo ya kupanga ugaidi kama vile inavyokisiwa na serikali. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka mji huu wa Nyeri.
Naam, bila shaka shukran sana Clement Masombo kwa kuweza kutupatia hisia za wakazi wa Nyeri. Kabla ya kurudi studioni, nataka tuelekee kule Nakuru, alafu pia vile vile tutakuwa tunaelekea katika kaunti